Kwa hicho kitu ambacho mtoto wangu alikifanya, wamsamehe na waendelee kutusamehe na sisi ambao ni wazazi. Watu wanaamini uchawi, kwamba uchawi upo, lakini nafikiri uchawi haupo. Hapo alipo hajui chochote, alikuwa na kofia.
Sawa sawa.
Sasa ile kofia ndio naona alipofanya sijui hivi watu wakafikiri ni ilizi.
PTV Tanzania.
Asante
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.
Okay, hali gani mtazamaji wa PTV Tanzania? Bila shaka uko fresh kabisa popote pale ulipo. Nikujuze tu kwamba leo tuko maeneo fulani hivi ndani ya jiji la Dar es Salaam, japo wengi wamezoea kuliita Dar es Salaam ni jiji la lawama. Hasa leo PTV Tanzania tukasema ngoja tunyatie maeneo fulani ili kuzungumza na yule kijana ambaye alileta timbwili kidogo siku ya tarehe 4 ambapo kulikuwepo na mtanange wa Simba na Yanga pale Taifa. Sasa tulikuwa na mazungumzo na kijana mwenyewe, lakini pia hapa kulia kwangu nipo na mamake mdogo. Anazungumziaje tukio la kijana wake alilolifanya pale Taifa kwenye mtanange wa Simba na Yanga?
Okay, mimi naitwa Beatrice Maisa.
Sawa sawa.
Kabila langu ni Mkuria.
Aha, we ni Mkuria.
Mimi ni Mkuria.
Sawa sawa.
Nakaa Kongowe, Mzinga, Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa PTV Tanzania tukasema leo ngoja tunyatie maeneo haya kwa sababu kijana wako juzi tarehe 4 kulikuwepo na mtanange wa Simba na Yanga pale Taifa. Kijana aliweza kuleta kidogo tafulani pale Taifa, aliingia uwanjani pale. Sasa
Yaani kwa kweli mimi nilikuwa mbali. Siku hiyo nilikuwa Mbezi. Sasa katika kuangalia mpira nikaangalia, tulikuwa tunaangalia mpira. Ghafla nikaona, hey, namuona mwanangu yuko katikati ya uwanja.
Sawa sawa.
Niliumia sana, niliumia sana. Yaani kwa kweli machozi yalianza kunitoka. Nikasema ile ni nini? Ni ushabiki ni nini? Kwa kweli nilisikitika sana.
Sawa sawa.
Na ukitegemea kwamba ule ulikuwa ni mpira wa watani wa jadi, Simba na Yanga. Kwa kweli nilianza safari kutoka kule kurudi huku. Lakini njia nzima nilikuwa nasikia mchawi ameingia uwanjani, mchawi kwa kweli nilisikitika sana sana sana.
Hapo sasa upo kwenye gari sasa unasikia habari za mchawi kaingia uwanjani.
Niko kwenye gari, yani watu wanaongea, kwa kweli niliumia.
Na unajua kabisa yule alikuwa ni mwanangu.
Ndio hapo sasa yule alikuwa ni mwanangu, yani sikutaka kusema lolote kwa jinsi walivyokuwa wamekasirika Simba, nikajua nikatulia.
Sawa sawa. Wewe kama mzazi, tumeona vijana wengi wanafanya mambo ya kitukutu. Ni hii inaonyesha picha gani?
Kwa kweli mimi kama mzazi nilisikitika sana. Alafu pia kulingana na vijana wetu. Kwa kweli hawa vijana ni wanahangaika muda mwingi kutengeneza nini zao hizi, si YouTube zao hizi, si nini. Sasa mimi nilikuwa ni vitu vingine nakuwa naangalia sijui wenyewe nia yao na madhumuni yao. Kwa sasa nilivyo siku baada ya kuwa nimefika hapa, kufika hapa nyumbani nikamkuta mwenzake Shasta TV, yeye ndio kwanza usiku anaingia ndani. Mama mwenzangu amekamatwa, amepelekwa kituo cha polisi. Kwa hiyo sasa mimi nikagomba sana, nikaumia, nikasema haya ni kuhatarisha maisha. Akasema jamani, unajua ni shida yote hii kwamba tuna baadaye walikuja kunieleza, mama, kwa kweli tusamehe, tulifanya hivi kwa sababu tunatengeneza moving, tunafanya nini, lakini sijui nini view, sijui subscribe, sijui nini.
Sawa sawa.
Hawapati kwa wingi. Kwa hiyo wakaona sasa sijui hilo ndo wakifanya labda wataonekana kote, lakini mimi nikawaambia siku nyingine msirudie kufanya kitu kama hichi. Kwa sababu kama askari angeweza kukupiga sehemu mbaya, watu sasa hivi wanatembea wanaumwa.
Ndio.
Wakakupiga ukawa umekufa, mimi tayari ningekuwa nimepoteza mtoto. Kwa hiyo niligomba, nilimsema sana na ameshanisikia, hawezi kurudia hilo. Ila aliniomba msamaha akasema mama, yote hii ni njaa. Nikamwambia sasa sio vizuri. Hivyo.
Sawa sawa. Siku zote wanasemaga malezi, labda vijana wako ukiwaga labda umekaa nao pamoja, ni mambo gani makubwa ambayo waga unawasihi zaidi?
Mimi mambo ambayo nawasihi nawaambia katika maisha, kwanza kabisa huyo Shasta TV amesoma mpaka chuo, na huyu kidogo unaye kijana amesoma naye mpaka chuo, lakini nani zake sio nzuri. Kwa hiyo ajira mpaka sasa hivi wako ni watu ambao wanasubiri ajira. Ni kwa sababu ajira zimekuwa ni ngumu, upatikanaji wa ajira ndio hivyo. Sasa mimi nikawaambia jitahidini msubirie mpaka hapo ajira zikitoka, tutaomba nafasi za kazi. Alafu msiweze kujishirikisha kwenye makundi Ya vijana wahuni, wavuta bangi, unywaji wa pombe, vikundi vikundi. Kwa kweli hawa vijana hawatoki kwenda kwenye vikundi vikundi wala kujishirikisha na mambo ya ajabu ajabu. Muda wote wenyewe wakaomba wanunuliwe kamera, wamenunuliwa kamera. Naona tu ni kamera wanacheza cheza nazo. Na mimi niko busy na shughuli zangu, siwezi kujua ni nini wanakiandaa. Sasa kumbe wao unaona walishaingia wakaona mambo ya YouTube, sijui anaweza mimi sijui kwa kweli.
Sawa sawa.
So unajua tumeshazeeka sasa hivi. Vijana tena ndo na Tanzania hii teknolojia hivyo.
Sawa sawa. Nini sasa maoni yako kwa wazazi ambao maoni yako sasa kwa wazazi jinsi ya kuwatreat watoto wao kwamba jamani, haya mambo ni mabaya, wajaribu kufanya vitu vingine ambavyo kidogo vinaweza vikaweka maisha yao mahala salama.
Mimi kwa ninapowashauri wazazi wenzangu, kwa kweli hata mimi nimeumia kwa hili, kwa sababu angekufa tayari ningekuwa sina mtoto. Kwa hiyo na tatizo ni kwamba vijana wetu wenyewe wanakuwa wanachokifanya wao hawatushauri. Japokuwa pamoja kwamba hawatushauri, lakini nawashauri wawe wanakikaa na watoto wao vijana, wawashauri kwamba kuna vitu vya hatarishi. Kwa mfano kama hicho walichokuwa wamekifanya, viko vingi. Wajaribu tu kuwa wasii kwamba wawe wavumilivu. Kama ni mtu ambaye anasubiria labda ajira au anataka biashara yoyote, apewe msingi aweze kufanya biashara yoyote, lakini kujihusisha na shughuli kama hizi, viko vingine ambavyo ni hatarishi.
Sawa sawa. Ulijisikiaje pale ambapo kijana alirudi salama kabisa?
Na namshukuru Mungu kwa kweli, nilifurahi nikamwambia Mwenyezi Mungu asante kwa sababu amerudi ni mzima mpaka leo hii mnakuja kumuoji, mnaona yuko vizuri. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Isipokuwa nimeongea naye, nimemwambia siku nyingine wasiweze kufanya kitu kama hicho. Alilala nani polisi, alirudi hapa nyumbani kwenye saa 7
Usiku.
Kesho yake.
Kesho yake.
Ambayo ilikuwa siku ya Jumapili.
Ulijisikiaje pale ambapo mashabiki wa Simba walisema kwamba kijana huyu ni mchawi kwa sababu alivyoingia tu uwanjani akatoa kitu chekundu, baada ya hapo Yanga ikarudisha magoli?
Nilisikitika sana. Si unajua ni maneno. Si unajua maneno hata kwenye kanga yapo. Yani maneno mtu kusema jambo lolote ni nafsi yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo walivyokuwa wameona kwamba imekuwa hivyo, kulikuwa hamna jinsi, ilibidi waseme kwamba ni uchawi, kwa sababu watu wanaamini uchawi, kwamba uchawi upo, lakini nafikiri uchawi haupo.
Sawa sawa.
Hapo alipo hajui chochote, alikuwa na kofia. Sasa ile kofia ndio naona alipofanya sijui hivi watu wakafikiri ni ilizi.
Sawa sawa.
Lakini uchawi haupo. Ni kweli kabisa uchawi haupo.
Mnahakikisha vipi kwamba kijana wenu anakuwa mikononi salama kabisa, kwa sababu mpaka dakika hii anaweza kawa anawindwa?
Station nyingi wamekuja hapa kuwafanyia interview. Wamekuja, wamewahoji, wameongea, na nzuri sasa ambao nilifurahia sana. Kuna wengine walikuja wakawa wameenda kwenye tawi la Simba hapa anapokaa, kwa sababu hapa mtaani anapokaa ndio kila anapopita anakuwa anaonyesha kidole. Huyu Sasa ikabidi waende na wale wa nani Tanzania nini, kwenda wakawahoji pale, wakawa wameeleza, na tayari na yeye akawa amekwenda pale ameeleza, akasema mimi kwa kweli yeye ni timu ni Simba damu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kwamba eti labda alikuwa ni shabiki au nini, hapana. Yeye aliingia tu pale kwa nia nyingine, sio hiyo kama wanavyoifikiria wao.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa, na mimi nashukuru na waomba wote. Ni swala ambalo limekwaza wengi, lakini naomba mtusamehe kwa yote yaliyotokea, kwa sababu anakuambia matumbo haya tunazaa.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni tumbo, ni mtoto ametoka kwenye tumbo la mama, na mama ndio mimi. Kwa hiyo ninaomba samahani kwa kuwaombea wao kwa hicho kitu ambacho mtoto wangu alikifanya, wamsamehe na waendelee kutusamehe na sisi ambao ni wazazi.
Sawa sawa.
Najua kuna wengi wamelichukulia hapo wakaona labda na watoto walishirikisha labda wazazi au vipi, lakini ni kweli tumelipokea, si tumelipokea vizuri. Hapana, tunasikitika sana, tunaombea msamaha.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.